Ningependa kuangalia katika kumtumikia kwetu Bwana kiungo muhimu ambacho mara nyingi adui ananyemelea na anapenda kuvunja. Mungu hakutaka mwanadamu aishi tu kivyovyote vile au mnyama yeyote yule aliyemuumba, lakini mwanadamu zaidi. Wanyama wanazaana kwa sababu wanakaa kwa makundi, na watu wowote ambao wanapiga hatua maishani wanapiga kwa sababu wanapatikana katika vikundi. Praise the name of Jesus. Katika taifa lolote, jamii zile zina usemi kwa sababu ya kuwa kitu kimoja. Mashirika ya kibiashara ambayo yana usemi kwa sababu ya kuwa kitu kimoja. The bigger and more united the unit, the stronger and influential that unit becomes. Na jambo hili halijaanza nasi. Inasemekana kama ni uhalifu, nimewahi sema mbeleni, watoto wengi ambao wanapatikana kuwa ni wahalifu, watoto wengi ambao maisha yao hayaendi vizuri, mara nyingi haijaanza na wao watoto. Wametoka katika familia ambazo zina matatizo ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Watu wengi ambao wana shida hata za afya na changamoto nyingi maishani, wana hayo matatizo yameanzia katika ndoa. Mahali popote ambapo pana maendeleo, pana usemi, pana mambo yanafanyika sio ya kawaida, ni hali ya ushirika wenye nguvu. It's called unity of purpose. Praise the name of Jesus. Naye Mungu yuko hivyo. Mbinguni tunamuona mara tatu katika Biblia akifanya mambo akiwa na Mwana na Roho Mtakatifu. Anapotaka kuumba kwa mfano, anasema na tumuumbeni mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Tumuumbeni, asemi nitamuumba, la. Na kwingi kwingineko. Anapomuita mwanadamu amtumikie, hamtafuti mmoja. Anatembea na familia, anatembea na jamii. Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahamu, Abrahamu, Isaka na nani? Na Yakobo. Mitume wote aliokuwa na wao Yesu hawakufanya kazi peke yao. Filipo alienda Samaria, kuna kikundi alikuwa nacho. Paulo anapoenda kwa mataifa, kuna kikundi alikuwa nacho. Mitume si tu peke yao, bali hata manabii kabla na baada ya Yesu walikuwa na wafuasi, walikuwa na wana wa manabii. Basi huo ndio umoja Mungu alitaka katika familia, kanisani, katika taifa, katika ushirika, kwa jambo lolote lile Mungu alitaka upawe na ushirika. Naye shetani hufanya nini? Mahali anajua pana ushirika kwa familia, pana ushirika kwa ndoa, pana ushirika mahali pa kazi, pana ushirika kwa biashara, pana ushirika kanisani, huwa analeta nini? Huwa analeta nini? Mgawanyiko na utengano. That's the strategy of God, that's the counter strategy of the devil. Na kuna yale Mungu amesema mahali ambapo watu wameungana. Praise the name of Jesus. Kuna mambo ambayo yanawafikia tu kwa sababu ya umoja wao. Mmoja wapo ni Zaburi 133 mistari ya kwanza mitatu. Mungu anasema tazama ilivyo vyema na vizuri ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Alafu inataja mambo kadhaa na inaishia kusema hapo Bwana ataamuru baraka. And so today I want us to discuss positive and negative unity in serving the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Umoja mzuri na mbaya katika kumtumikia nani? Mungu. Na niseme tunapomtumikia Mungu, Mungu anataka umoja na kuwe na faida zake. Na pia kwa kambi ya adui, Mungu anataka kuwe na nini? Utengano na mgawanyiko. Maana hiyo ndiyo njia ya kuwashinda. Na kuombea kwamba kule unakaa kama jamii kutakuwa na umoja. Kama ni home cell mtakuwa na umoja, ofisini kutakuwa na umoja, kwa ndoa yako umoja, kwa biashara yako umoja, na kwa kila kambi ya adui ambaye amepandwa na shetani kwa maisha yako kukuangusha, kutakuwa na mgawanyiko na utengano na kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusome neno la Mungu kutoka Mwanzo 11 mistari ya kwanza 9. Genesis chapter 11 from verses 1 to 9.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni. Tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno lolote wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Neno la Bwana. Naomba nisomewe kwa Kiingereza.
Now, the whole earth had one language and one speech. And it came to pass, as they journeyed from the east, that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. Then they said to one another, "Come, let us make bricks and bake them thoroughly." They had brick for stone, and they had asphalt for mortar. And they said, "Come, let us build ourselves a city and a tower whose top is in the heavens. Let us make a name for ourselves, lest we be scattered abroad over the face of the whole earth." But the Lord came down to see the city and the tower which the sons of men had built. And the Lord said, "Indeed, the people are one, and they all have one language. And this is what they begin to do. Now, nothing that they propose to do will be withheld from them. Come, let us go down there and confuse their language, that they each may not understand one another's speech." So the Lord scattered them abroad from there over the face of all the earth, and they ceased building the city. Therefore, its name is called Babel, because there the Lord confused the language of all the earth, and from there the Lord scattered them abroad over all the face of all the earth.
Asante. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hili jambo linaonekana dogo, lakini si dogo jinsi tunalidhania. Mara nyingi limekuwa kwingi, wakati mwingine ni kwa taasisi, wakati mwingine ni kwa jamii za watu. Na tunapoomba maombi ya maendeleo, Bwana anasema tatizo la hili jamii si maendeleo, tatizo la hili jamii ni umoja wao. Praise the name of Jesus. Tatizo la hili taasisi si uwezo wa kupiga hatua na kuinuka kama taasisi la kibiashara, la masomo, labda ya afya ama nyingine, lakini kila mtu hapa ana nia yake. Kuna jambo Mungu anazungumza, na nimewaambia Mungu is a team player, ni Mungu wa kikundi, hafanyi vitu peke yake. Anasema nini anapozungumza hapa? Anaambia Mwana na Roho Mtakatifu, na tuendeni chini. Hasemi let me go, anasema, nataka useme kwa Kiingereza kwa sauti, anasema let us go, na tuendeni. Huu sio uamuzi ameufanya peke yake. Anasema tuendeni pale chini tukaone wanadamu wanafanya nini. Mahali pengine papili anasema tuendeni tukachanganye lugha zao wasiweze kufanikisha hili. Kabla ya kuanza haya yote anasema nini? Tazama, hawa watu ni wa taifa moja na lugha moja. Alafu anaongezea nini?
Hakuna jambo
Mimi nataka ukisahau hiyo, kila kitu nitasema siku ya leo usisahau hiyo. Tazama, hawa watu ni wa taifa moja na lugha moja, alafu matokeo?
Hakuna lolote watakalopanga kufanya ambalo halitawezekana kwao.
Rudia.
Hakuna lolote watakalopanga kufanya ambalo halitawezekana kwao.
Juliana, hebu rudia hiyo. Kiswahili kimekataa. Rose, hebu rudia hiyo. Kwa sababu ni wa taifa moja na lugha moja. Sema tu vile unaielewa bila kusoma. Hakuna kitu kitashindikana kwa wao. Praise the name of Jesus. Huyu ni Mungu anasema nia ya watu hawa kujenga si nzuri. Maana wanasema kitu ya kwanza ni watu wa fikira nyingi. Wamepiga hesabu, wamepata mji na wakasema vile vifaa ambavyo tunatumia kujenga kwetu havipatikani huku. Lakini wakafanya utafiti wa haraka wakajua badala ya hiki tunaweza kutumia kile. Na wakaamua na wakasema lugha yetu ni moja, wacha tujenge mjengo ambao haujawahi kujengwa. Vile huyo mfalme wa Dubai alifanya, akasema tunataka kugeuza jangwa liwe mji ambalo mataifa yote yatakuwa yanakuja Dubai kuona imefanyika aje. Na akasema miaka yangu 30 ya uongozi kama mfalme Dubai, ulimwengu utatambua. Na ameingiza Dubai kwa 5 Asian Tigers kwa hiyo miaka yake ya utawala. Biblia inasema kwa sababu ni taifa moja na lugha, taifa moja na lugha. Mungu anasema watu wakiwa wa taifa moja, wakiwa wa taasisi moja, wakiwa wa ndoa moja, wakiwa wa kanisa moja, home cell moja, biashara moja, na wazungumze lugha moja, nini inafuatia? Kila kitu wanapanga kufanya kitawezekana. Na kwa sababu shetani anajua mkiwa hivyo kila kitu mnapanga kufanya itawezekana, juhudi yake kubwa ni moja, ni kuhakikisha lugha yenu si moja. Praise the name of Jesus. That's all. Baraka za umoja ni nini wapendwa? Baraka za umoja, number one is that unity of purpose kills impossibility. Mahali ambapo watu wameungana kwa kusudi moja, hakuna kitu hakiwezekani kwao. Hivyo ndivyo Baba amesema. Mungu anaongea na Mwana na Roho Mtakatifu na anawaambia ni watu wa kiburi, maana wanasema watajenga jengo litafika mbinguni, lakini ni kwa jina lao, hawafanyi kwa kumtukuza Mungu. Ikiangaliwa itaangaliwa na ijulikane hawa ni watu ambao wana maarifa ya ujenzi. Hilo tu ndio walikosania na Mungu. Hawakumpa Mungu utukufu, hawakufanya kwa sifa za Mungu, hawakufanya isaidie watu wa Mungu, walifanya kwa jina lao. Praise the name of Jesus. Lakini kuna kitu tunajifunza. Mfano ni mbaya, wanachokifanya ni kizuri kwa nia mbaya, lakini kuna funzo Mungu anatuambia kwamba palipo na watu wameungana kwa kusudi moja na wananena lugha moja, kwa wao hakuna kitu kisichowezekana. Yesu baadaye anazungumza katika Mathayo 18 na nataka tusomee. Ni andiko ambalo tunatumia sana kanisani. I'm talking about the benefits of unity among believers. Tunapomtumikia Mungu katika umoja, ni faida gani tunapata? Faida ya kwanza tumeona ni kwamba it kills impossibility. Kwa sababu gani? Tunapokaa hapa, wengi wetu wapendwa, wale ambao tumesaidiana na wameenda ng'ambo, mtu amekuja kwangu, sina pesa ya kumlipia ya ticket, lakini kuna mtu ninajua embassy fulani. Bwana asifiwe. Naye kule embassy fulani huyo tumepata visa, hana air ticket, ako na rafiki yako hilo taifa, anamtafutia kazi kwa mwajiri wake. Kama mmoja anaenda leo, anamtafutia kazi kwa mwajiri wake UK, anaambia tajiri, nina ndugu yangu dada rafiki ambaye anajua kazi na nini, amepata visa lakini hana nini, si umchukue umlipie air ticket, utamkata kwa mshahara. Inatokea mtu ametoka hapa ameenda, passport hakukuwa nayo amepata kwa siku moja, visa hakukuwa nayo amepata, air ticket amepata, na amepata mtu wa kumweka. Ni nini imesawazisha hiyo chain ikawezekana? Umoja. Mimi nataka ujue mpendwa, Mahali watu wameungana, hata kama nia ni mbaya, mara nyingi huwa wanafanya nini? Wanafanya nini? It's a divine principle that unity kills impossibility. Mahali watu wamekutana na wameungana na wamesema tunapitia hapa kwa huu ukuta, hatujui tutatumia nini kuangusha ukuta na kutengeneza barabara, lakini focus yetu na agenda yetu mwaka huu ni nini? Tunatengeneza njia kwa huu ukuta, njia itapatikana. Ndivyo Mungu anasema, kwa sababu lugha yao ni moja. Hasemi kwa sababu wamesoma sana, hasemi kwa sababu wanajua ujenzi sana. Sababu ambayo Mungu anatupa ni kwamba wanazungumza lugha moja. Na ndio sababu tunasema tukutane tuombe, maana tunapoombea jambo tunaongea lugha moja. Tunapolilia mapenzi ya Mungu tunaongea lugha moja. Tunapoamini neno la Mungu tunaongea lugha moja. Praise the name of Jesus. Soma tu ile andiko. Matthew 18 from 18 to 20.
Mathayo 18 mstari wa 18 hadi 20.
Yeah.
Amin nawaambia, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia, ikiwa wawili wenu watakubaliana duniani kuhusu jambo lolote watakaloomba,
Hapa Mungu haongei juu ya mmoja. When we are talking about converting impossibilities into possibilities, Mungu anaongeza idadi. Anasema wakuwe angalau wangapi? Angalau wangapi? Wawili. Mkikutana kuanzia wawili kuhusu jambo lolote duniani, Bwana anasema there will be no impossibility to you. Hakuna jambo halitawezekana kwenu.
watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa wanapo Tena nawaambia, ikiwa wawili wenu watakubaliana duniani kuhusu jambo
Rudia, rudia tu hapo. Ambia mtu lolote. Yes. Amesema lolote. Hawa ameangalia akaona kile wanataka kufanya, akamwambia kwa sababu wanaongea lugha moja, wamekubaliana, hakuna kile hakitawezekana kwao kuhusu jambo lolote. Endelea.
lolote watakaloomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa wanapokusanyika pamoja watu wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko papo hapo pamoja nao.
Asante sana. So number one, blessing of unity of purpose. Baraka ya kwanza tunapomtumikia Mungu ya muungano wa kusudi ni kwamba hakutakuwa na jambo haliwezekani kwetu. Praise the name of Jesus. Hakutakuwa na jambo haliwezekani kwetu. Wajua, watu huona ni sawa tu kwa kampuni kutengeneza makundi ya kupigana, lakini hawajui matokeo. Kwa ndoa inakuwa ni rahisi sana kukosana, lakini hawajui matokeo. Kabila inakuwa rahisi sana kukosana, lakini hawajui matokeo. Taifa inakuwa rahisi kukosana, lakini hawajui matokeo. Kile huwa wanafanya kama familia, kama kikundi, kama homestay, kama ibada, kama kanisa, ni kuwa wanajifungia milango wenyewe. Kutoelewana tu inafanya mambo yanakuwa ni mambo ambayo hayawezekani. Maana maandiko yamesema chochote wawili kwa jina langu Baba yuko nao na watafanyiwa chochote. Naye Mungu amesema wana taifa moja, wanaongea lugha moja, hakuna jambo ambalo halitawezekana kwenu. Siombe tu Mungu akupe neema ya kukua na makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kama ni chama mkubaliane, mkikutana mnasema hii chama ni ya kununua, hili chama ni la kununua shamba, kubalianeni. Hata kama mapendekezo mengine ya kufurahishi, lakini taka ufanisi wa kikundi, unajibariki wewe mwenyewe. Praise the name of Jesus. Nimeona jamii ambazo hungefikiria, na mimi najua mna jamii kama hizo, hamngefikiria kitu chochote kizuri kingetoka pale. Labda kama ni masomo hawakupata, kama ni kazi kubwa kubwa hawakupata, kama ni kujuana na watu hawakujuana, lakini katika ule udhaifu wao wakawa na nini? Umoja. Na saizi hizo jamii zinakaa maisha tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua jamii moja Ongata Rongai ambayo ilikuwa hivyo, na ni ndugu 9 na madada kadhaa, na waliamua wakasema hatuwezi kuwa wengi hivi kama familia na tukaa hivi. Do you know, waliamua kufanyia ndugu yao campaign akuwe kansela zile siku, Na walifanya na akasucceed na akawa councillor. Na alikuwa the longest serving councillor Ongata Rongai. Hiyo sehemu tulikuwa tunaishi. Amekufa tu majuzi Councillor Maina. Naye amepambana na hao ndugu zake, hakuna mtu hana plot Rongai. Wale tu wapuzi walilala ndio waliacha zikaenda. Plot za Kanjo alikuwa anahakikisha kila ndugu wako na amejenga, kila ndugu anayo na anajenga. Kitu ya pili alifanya, kijana yake mkubwa akaenda Amerika. Amepigana, kila nyumba alikuwa anatoa mtu angalau kwa wale walikuwa tayari kufanya kazi naye. Familia ambazo zilikuwa zinatajika zilikuwa kunasemekananga pale ile stage ndio baba ya Maina walikuwa wanalala. Wanakaa wanafanya kazi stage, matatu nini late, watu walalelale waangalie gari imeharibika stage walale. Hawana mahali pa kulala. Lakini walipoangalia wakasema hapana, tunajua watu wengi sana kwa huu mji. Wakashikana wakasema sisi wote ni campaign machinery ya Maina, hatuna pesa. Wakatafuta speaker ndogo kama ile imewekelewa kubwa, wakaweka juu ya baiskeli. I'm not talking of a motorbike. Naongea baiskeli ya kawaida ile ya kutoa jasho ukiride. Wameweka na microphone. Hiyo ndio campaign ya Maina inafanywa Rongai. Na wakafanya ndugu tisa nyumba moja. Mmoja kona hii, mwingine kona ile, mwingine kona ile. Chagua Maina, leta maendeleo. Chagua. Wanaenda nyumba kwa nyumba. Umaskini uliisha. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini uliisha. Silaha kubwa yako ya vita, mtoto wa Mungu, kwa wale watu Mungu amekupa ni umoja. Ndio huwa nawaambia hata mkiwa na shida na mmelia na mmetafuta kutatua hiyo shida na imeshindikana, just take 10 minutes. Useme mke wangu Salie, tumeng'ang'ana na hii shida imetushinda. Na Jemima na Evila, njoni tushikane mikono. Soma andiko moja, ombeni. Si Bwana anasema wawili watatu. Ombeni kwa hilo jambo, mwambie Mungu limetushinda, lakini umesema mahali kuna lugha moja, hakuna kitu hakiwezekani. It will happen, wapendwa. Unity is such a powerful weapon. Kwa nini saa hizi Kenya mzima inaongea juu ya mlima? Hakuna jamii nyingine Kenya. Si mnasikia kwa runinga? Si mnaona? Ama ni mimi peke yangu nasikia? Kwa nini mambo ya rais kuenda mlima imekuwa jambo mzito sana? Si mnijibu. Si amekuwa Western kwa urahisi tu? Eh? Akakata miwa na panga akazunguka, ilikuwa rahisi. Kwa nini kwa mlima imezua tombo joto? Kuna mtu huko amekusanya jamii akasema tunaongea lugha ngapi? Moja. Huo ndio ushawishi. Na Biblia inasema watu kama hao hakuna kitu hakitawezekana kwao. Mungu akusaidie ujue umoja wa nguvu. Nguvu ya umoja, kunradhi. Praise the name of Jesus. Ujue nguvu ya umoja. Kwamba tunaweza shikana na mtu na tukubaliane tufanye jambo na tumuite Bwana. As long as our language is one, Biblia imesema hakuna kitu hakitawezekana kwetu. Ile andiko tu amesoma Matthew tunasema tukifunga duniani mbinguni inafungwa. Tunashikana. Tunasema Baba. Hatuna watu wengi sana kwa hii jamii tumezaliwa ndani wanakujua. Lakini sisi wawili umetupa neema ya wokovu. Tunakataa ulevi kwa boma ya fulani. Na mnataja jina ya baba yenu. Mnataja jina ya mama yenu. Mnasema huku pombe haitafanywa nini? Haitanywewa. Huku hakutakuwa na watu ambao wameshindwa na ndoa. Huku hakutakuwa na maskini. Huku hakutakuwa na watu wanaishi maisha hii. Baba, tumekataa kwa jina. That prayer of unity, Biblia imesema hakuna kitu itashindikana kwako. So number one thing is that it kills impossibility. Umoja wa kimakusudi inaua kutowezekana kwa vitu. Hivyo ndio Biblia imesema. Ni wa taifa moja, wanaongea lugha moja, hakuna kitu hakitawezekana kwao. Mimi nakuombea kwamba ukiwa na mtu ameokoka na mnajuana, kusiwe na kitu hakitawezekana kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ni kwamba inaamuru baraka za Mungu. Praise the name of Jesus. Wakati watu wanakutana na wanasema let us meet as friends, tukunywe chai mahali. Wachana hata na maombi. Wachana hata na Ukristo, ni upendo tu. Tukutane, tukae mahali tukunywe chai. Tuende dina nje leo. Tutembelee fulani leo. Biblia inasema kukutana tu huko, kukaa kwa umoja, Bwana anafanya nini? Anaamuru baraka. Psalm 133, tusome mtoto. The power of unity in serving the Lord.
Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi 3. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza wakati ndugu wanapoishi pamoja katika umoja.
Mungu akiwaangalia tu anasema leo, hey, nimeona fulani Emmanuel amemwalika Brian, wanakunywa chai. Hiyo tu kukaa kwa umoja, Bwana anasema tizama ilivyo vyema na vizuri. Just that he looks and admires kwamba kama wanaweza kaa pamoja, wanafurahiana, wametembeleana, wamepigiana simu, wanakula pamoja. Bwana anasema ni vizuri na inafanya nini? Inapendeza. Unity attracts the admiration of God. And he pours a blessing. Alafu anafanya nini?
Ni kama mafuta ya thamani yaliyomiminwa kichwani, yakitiririka kwenye ndevu, yakitiririka kwenye ndevu za Aroni mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Ni kama vile umande wa Hermoni unavyoanguka juu ya mlima Zayuni, kwa maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka yake, naam hata uzima wa milele.
Amen. Hapo ndipo Bwana kuna baraka mbili za duniani na za mbinguni. Anaamuru, anasema hawa watu wabarikiwe. Wanajua kukaa pamoja, kuongea lugha moja, kukunywa chai pamoja, kupendana, wabarikiwe. Alafu anasema hata uzima wa milele watapata. That's the power of unity. Usifikirie wakati watu wanakaa na kukosana kosana na kutusiana kuna kitu hakipotei. So much is being lost. Kuna vitu vingi sana vinapotea rohoni na kuna vitu vingi sana vinapotea ulimwengu wa kawaida. Kuna mama mmoja alikuwa amedharauliwa sana Busia kwetu, na alikuwa ni mama anaoshea, anafanyia watu kazi za boma. Alikuwa anatembea anatembea, wakawa wamefanyia mzee mmoja kazi kwa miaka mingi mpaka watoto wao wakawa watu wakubwa. Huyo mzee akawapa kijipande cha shamba, na alikuwa anaitwa Mama Kadogo. Sasa walikuwa wakizungumza na watu kidogo, anasema ile siku Chalia atatujengea nyumba hapo, boma yetu itakaa vizuri, hapa mahali tulipewa shamba ni pazuri sana. Unajua watu walikuwa wanasema nini? Walikuwa wanasema Yellowman, bwanake alikuwa anaitwa Yellowman, eh? Sijui kwa nini alikuwa amepachikwa hilo jina. Yellowman atajenga nyumba lini? Huyu Mama Kadogo hakuangi na akili. Bwana asifiwe. Anaoshea watu nyumba na nini na nini. Bwana yake ni mtu anakaa na kazi, anaitwa kupasua kuni kwa sherehe za watu, na anaishi akisema amepewa shamba mahali pazuri, atajenga nyumba. Atajenga lini? Wapendwa, nyumba ilijengwa. Bwana asifiwe. Nyumba ilijengwa na watu wakanyamaza. NGO ilikuja na ikawajengea pale nyumba na ikajenga pale ofisi. Wakawa wanalipwa renti ya nyumba wakikatwa ile pesa ilijengwa, na wakakaa kwa hizo units zilijengwa, na wakapewa kazi pale kusafisha ofisi na kusavu watu chai kwa hiyo NGO. Kefingo ilikuwa inaitwa Kefingo, kwa shamba lao. Wakati NGO ilitoka, iliwaacha wakiwa na ofisi na wakiwa na nini? Mke alimwamini mume wake. Watu walikuwa wanaona useless yellow man na mama Kadogo, lakini mama Kadogo alikuwa anaona mme ambaye siku moja atafanya nini? Atajenga nyumba. Na ilijengwa wakiwa watu wanaona na watu wakakimya. Unity commands blessings on you. Wacha watu wadharau watoto wako, usiwasaidie kudharau. Wacha watu wadharau mke wako, usiwasaidie kudharau. Wacha wadharau waume wako, usiwasaidie kudharau. Wacha wadharau maono yako, usiwasaidie kudharau. Unity. Saa zingine wanaitwa wote, unapita pale mzee anaosha vyombo, ni sherehe kama harusi ama nini, unapata mama anapika jikoni. Walikuwa wanafanya hivyo and they were united. Lakini mama alikuwa anaona mzee wa kumjengea nyumba, na watu wanacheka, hiyo nyumba imejengwa ni mama Kadogo na wewe, na wanaongea yellow man atajenga. Ilijengwa. Hiyo imani alikuwa nayo na umoja na mme wake ilifanya mambo yakafanyika. Unity commands God's blessings on you. Umoja unaleta baraka za Mungu juu ya maisha ya mtu. 3. Kile umoja inafanya wakati watu wanamtumikia Mungu ni kwamba inaleta faida za huduma ya Roho Mtakatifu. The benefits of the gifts of the Holy Spirit.
Na ndio sababu tusomee Hebrews 11:25. Maandiko yanasema msikose kuwa na ushirika mmoja na mwingine. No. Vile wengine tayari wanafanya. Kuna faida ambazo zinatokana na kuomba pamoja na kuwa pamoja kama wana wa Mungu na kushiriki neno la Mungu. Ina faida zake. Read Hebrews 11:25. 10:25, sorry. Waibrania 10:25.
Wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi kwa sisi kadri tuonavyo siku ile inakaribia.
Unafaa kuhimizwa, na yule wa kukuhimiza anapatikana wapi? Kanisani, kwa ushirika. Kwa sababu gani? 1 Corinthians 12 anzia verse 4. Hata unaweza anzia tu 4 to 6. Inazungumza kuhusu hizi karama. Tunahimizana kwa sababu huyu anajua kutia mtu moyo, yule anajua kuombea mtu, yule ana neema ya kutoa pepo, huyu ana neema ya kuponya magonjwa, huyu ana karama ya unabii, huyu ananena kwa ndimi, yule anatafsiri ndimi. Tukija pamoja, hizo karama zote zinafanya kazi. Na mtu anaenda nyumbani anapata alipona hata bila kuombewa. Kwa sababu gani? Hapo kulikuwa na Ann ambaye amebeba healing. Hapo kulikuwa na Richard ambaye ako na prophecy, aliona maisha yake akayaombea. Hapa kulikuwa na our mom ako na encouragement. Pale alikuwa na faith of moving mountains. Brian alipoomba kwa imani ya kusogeza milima, milima yake ilisoga. Hapa huyu ananena kwa ndimi, Mungu ananena unabii kupitia ndimi, yule anatafsiri ndimi. Tunapoomba hivyo pamoja, hizo karama zote za Roho Mtakatifu zinafanya kazi. Ndio maandiko yanasema msiache kuenda ushirika, na katika ushirika mkahimizana. Unahimizwa nini? Kiroho na kwa njia ya kawaida. Praise the name of Jesus. Yes.
Kuna aina mbalimbali za karama, lakini Roho ni yule yule. Kuna huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni yule yule. Kisha kuna tofauti za kutenda kazi, lakini Mungu yule yule atendaye kazi zote kwa watu wote. Basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote.
Mnapata wapendwa? Kila mmoja amepewa yake. Yes. Kila mmoja. Mimi nataka ujue, alimradi umeokoka na unatembea na Mungu, kuna kitu cha Mungu umebeba kwa faida ya kanisa. Kuna kitu cha Mungu umebeba kwa faida ya ushirika. Kuna kitu cha Mungu umebeba kwa faida ya familia. You are not empty. Bwana Yesu asifiwe. Hauko tupu, ndio
Ndio hiyo nimalize. Basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote.
kwa faida. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho, karama ya Roho kwa faida ya wote. Kwa hivyo tunapokuja pamoja, umebeba hii, yule amebeba hii, nimebeba hii, yule amebeba hii, yule amebeba hii. Hizo faida zote zinapatikana katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe. So the gifts of the Holy Spirit come into play during our unity of purpose. Tunapoungana kuomba, kutafuta Bwana, kufanya jambo kwa pamoja, hizo faida za Roho Mtakatifu zinafanya kazi. 3, faida ya tatu, ya nne, Bwana asifiwe. Faida ya nne ya umoja katika kumtumikia Bwana ni kwamba talanta za Mungu zinapata nafasi ya kufanya kazi. Talanta za Mungu, divine ideas in our lives get expression. Maandiko yanaeleza vizuri sana mambo ambayo yanawashinda watu wakiwa peke yao na mambo ambayo wanayafanya wakiwa pamoja. Mhubiri 4 kuanzia 9. Ecclesiastes 4 from 9.
Wawili ni afadhali kuliko mmoja, kwa sababu wana malipo mazuri kwa kazi yao.
Asante. Biblia inasema it's called the law of multiplication in Numbers. The law of multiplication. Kwingine maandiko yanasema mmoja atafukuza adui ngapi? 1,000. Wawili watafukuza maadui ngapi? 10,000.
Hiyo hesabu haingiani kwa akili ya kawaida. Kwa sababu kama mmoja anafukuza 1,000, ungetarajia wawili watafukuza ngapi? 2,000. Lakini Biblia inasema wawili wanaruka wanaenda 10,000. Hebu chukua hiyo multiplying factor uweke watatu, wanafaa wakuje wangapi? Unaona uzito wa kuungana. The multiplying factor of talents works better in numbers than in singularity. Wakati mmeungana, zile talanta ambazo ziko kati yenu za biashara, za huduma, za ndoa, zinapata kujumuishwa zaidi ya vile ungefanya ukiwa peke yako. Kwamba wawili wana malipo bora ya kazi yao au uwekezaji wao au talanta yao kuliko. Wajua, wakati nilikuwa mwalimu nilikuwa nikifunza watoto hesabu, alafu mtoto mmoja apate wengine waanguke, sikuwa na msifu huyo amepita. Mara nyingi nilikuwa na mkashifu. Kwa nini? Kwa nini namkashifu? Maana wakati atasahau hatakuwa na wakumsaidia kukumbuka. Si ni yeye tu amepata. Ndio atapewa zawadi na shule, aambiwe hii hesabu ilikuwa ngumu na ni mtoto mmoja tu amepita. Tukifanya trend analysis kuna hizo zawadi. Lakini ana hatari kubwa, maana wakati anasahau hatakuwa na wakumkumbusha na wakumsaidia. Lakini kama wako wengi ambao wanajua, basi itakuwa jambo la kawaida. Hivyo ndio maandiko yanasema pia iko hivyo katika kiroho. Mmoja akifanya kazi hatapata malipo sawa wakiwa wawili au zaidi wakifanya kazi moja. The multiplying factor of talent in unity. Praise the name of Jesus. Usifurahie sana ukiwa mhubiri kwa kanisa na ni wewe tu unaweza hubiri watu wakabarikiwa. Maana ile siku utaugua ama kuwe na sababu ya kutofika kwako, huduma haitaendelea. Furahia wakati kuna watu wengi wanaweza kufanya ile kazi unaweza na hata zaidi. That's why Jesus said in John 14:12. Yesu anasema, kazi ninayoifanya, naambia mitume wake, na nyinyi mtaifanya na hata kubwa zaidi. Kwa nini anataka wafanye zaidi yake? Maana hakutakuwa na upungufu hata asipokuwepo. Wapendwa, taka ushirika, penda ushirika. Don't be intimidated by unity and performance of others. Be encouraged, it is your strength. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema wawili wana mapato zaidi, wana faida zaidi ya uwekezaji wao kuliko mmoja. Endelea.
10. Kama mmoja akianguka, mwenzake atamuinua.
That's the next. That's the next. Hebu fikiria jamii nzima. That's the next blessing of unity. You are offered second chances by those that have made it. Wakati unaanguka, kama hiyo boma ya Kansela Maina sasa, aliinuka, boma lao lote limeinuka. Mwingine alifungua biashara ya nyama wholesale mahali, wako na vitu tofauti tofauti wanafanya, na ni watu tumewaona, ni watu tumewajua, na wamesaidiana kufanya mambo makubwa. Mwingine amenunua pickups, anafanya hiyo biashara ya kusafirisha nyama na mambo mengine. Sasa ukiwa wewe peke yako ndio umefanikiwa, wewe peke yako ndio unajua kuenda ng'ambo, wewe peke yako ndio unajua biashara, wewe peke yako ndio unajua kufanya huduma, wewe peke yako ndio unajua vile familia mambo yanafanywa. Alafu ile siku unaanguka, utaendea nani akupe capital ya kuanzisha tena biashara? Praise the name of Jesus. Utaendea nani? Hakuna. Maana ulikuwa peke yako. Na maandiko yanasema kuna kuanguka. It is God that is mentioning. Kuna nyakati inafika kwa hiyo familia ya kuanguka. Kila mtu ana hiyo nafasi kwa maisha na unahitaji kuinuka tena. Wale wa kukusaidia kuinuka tena ni hawa ambao ulikuwa unaona wastahili kuinuka. And then you are there alone. Biblia inasema akianguka wengine watamuinua. Hebu niulizie mtu, ukianguka hapo huko unainuliwa na nani? Si umuulize. Niliwahi kuwa kwa shule ambayo oda ilikuwa imetolewa ikasemekana mashine ya kuchapisha mitihani inaoperatiwa tu na mtu Mtu tukatumiwa district mocks. Asubuhi tukafika tuko tayari kufanyisha watoto mitihani. Mwenye alikuwa na ufunguo wa exam room akawa hawezi kufika. Alafu siku hizo tulikuwa na districts kabla ya county. Kumetumwa invigilators. Wako tayari kuinvigilate, hazijakuwa printed, hakujafanywa chochote. Kwa sababu exam room inaandaliwa na mtu mmoja na ni yeye peke yake anadili na hiyo mashine. Na unajua ulikuwa unashauri watu unawaambia ni sawa, ni vizuri iwe ni yeye peke yake, lakini pia ni vizuri kufunzwe mtu mwingine. Afunzwe tu hata kama hatakuwa anaifanya, in the event that huyu mmoja hatakuwa, angalau hatutakwama. Siku hiyo sister alitembea, simu za ministry za education zinalia. Najua wakati district mock ilikuwa district mock, eh? So ni vizuri kutaka wengine wainuke. Pale uko taka tu. Huwa naambia wale wazazi wana magari, usikuwe too strict. Ukiona mtoto ana haja kujua, wacha ajue. Huwezi jua usiku utalemewa akuwe ni yeye peke yake yuko na wewe. So kama umekuwa strict sana asiwahi kujua hata kuendesha, ni wewe tu utakufia hapo gari ikiwa hapo. Unity. Maandiko yanasema kuna kuanguka. Na siku ya kuanguka wa kukuinua ni yule mko naye. Kama ni wewe peke yako umeinuka, basi ukianguka mambo yanaishia pale. Si Mungu atusaidie tuwe na tunataka kukuza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuza mtu kwa kile unafanya, wa kwenu, rafiki, mtu. Tukisimama na tuko hapa na tumeita Emmanuel ahubiri, anahubiri, tunabarikiwa, tunasema asante. Ile siku Bwana aliyesema kuja Kitengela akisema sasa John sio Kitengela ni Marsabit, hatutawacha huduma kwa sababu hakukuwa na mtu. Praise the name of Jesus. What does Jesus say about unity? John 17 verse 21. John 17:21. Hizo ndizo faida za umoja.
Ili wawe na umoja kama vile Baba, ili wawe na umoja kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi nilivyo ndani yako. Wao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kuamini ya kuwa wewe ndiye uliyenituma mimi.
Amen. Yesu anasema kuna kitu kimoja tu dunia inafaa ikiangalia kanisa inajua kweli sisi ni wana wa Mungu. Na ni nini? Ni nini? Umoja. Anasema yeye na baba yake ni kitu kimoja. Baba yuko ndani yake, yeye yuko ndani ya baba kimawazo. Kwa nia ni kitu kimoja. Na anasema baba na mimi nataka hivyo, wawe ndani yetu na sisi ndani yao. Wawe kitu kimoja, dunia ikiwaangalia inajua kweli ulinituma kwa wao. Our single identity on earth as children of God is our unity. Yesu anasema kile kitu kinafaa kitutambulishe kwa dunia kama wana wa Mungu, kama Wakristo, ni umoja wetu. Na ndio First Church maandiko yanatuambia ya 2 Timothy chapter 2 inasema vizuri kwamba walikuwa wanafanyia mambo yote kwa pamoja. Hata walikuwa wanauza vitu vyao, wanaleta kanisani. Hakukuwa na mtu alikuwa na uhitaji, na nguvu za Mungu zikadhihirika kwa njia kubwa. I pray that you will be an agent of unity of purpose kwa jina la Yesu Kristo. Umoja ni silaha kubwa sana ya kiroho. Ndio Yesu anasema wawe wameungana ndani yetu, sisi ndani yao. Jinsi mimi na wewe tulivyo kitu kimoja, wawe kitu kimoja. Dunia ikiwatazama inajua hakika hawa ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Pale tu tuliachia Ecclesiastes 4 au kufika 12. Kuna jambo nataka tuone hapo tu kuhusu umoja. Umoja.
Tulikuwa 10. Kama mmoja akianguka, mwenzake atamuinua.
Yes.
Lakini ni jambo la kuhuzunisha kwa mtu yule aangukaye naye hana wa kumuinua.
Mnaona ile wapendwa? Are we together? Biblia inasema ni huzuni kubwa sana kukuwa na mtu ambaye anaanguka na hana familia, hauna rafiki. Kazini Hauna rafiki. Ujirani hauna rafiki. Kwa biashara hauna rafiki. Kwa elimu hauna rafiki. Ulisoma tu kwa hao friends wote ulisoma nao, huna rafiki. Kanisani huna rafiki. Biblia inasema mtu kama huyo ni huzuni sana kwake akianguka. I'm talking of the effects of lack of unity. Matokeo ya kukosa umoja. Mwanzo Biblia imesema akianguka hana wa kumuinua, na pili ni huzuni kubwa, unaisha na mambo yako yanaisha, na hakuna mtu anajali kukuuliza ama kuulizia na fulani alienda wapi na maisha ya fulani yanaendelea aje. The Bible calls it great tragedy. Ni huzuni kubwa. Kama Mungu na ni Mungu na huo uweza wote na nguvu, na ana watu wanashauriana naye, anashauriana na Mwana na Roho Mtakatifu, anashauriana na wazee 24 mbinguni na maserufi na makerubi. Je, wewe mwanadamu? Si Mungu atupe marafiki wazuri? Si Mungu atupe washirika wazuri, wanabiashara wenzetu wazuri, waajiriwa wenzetu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Friendship bonds are very divine. Mahusiano ya kirafiki ni ya kiungu sana, na Mungu hakukutanishi na watu bure. La. Watu ambao wamefanya vitu vikubwa maishani, wamefanya maana Mungu aliwaunganisha na watu, na wakajua umuhimu wa huo muungano na wakautumia vizuri na wakafika kule. Kwa nini mnalia Sudi na Farouk Kibet na mnasema hawajasoma, hawajui chochote? Nini kinawaweka State House? Uhusiano wao na rais wa miaka mingi. Ni huzuni kubwa mtu akianguka na hana wa kumuinua. May God give you people to lift you up when falling comes, because it happens, it's inevitable. Kuna nyakati nyingine tunaanguka. Maandiko yanasema mwenye haki hata akianguka mara saba atafanya nini? Atainuka. Lakini tunaambiwa huko kuinuka kuna hitaji wa kumfanya nini? Wa kumuinua. Malizia.
Mstari wa 11. Pia kama wawili wakilala pamoja watapashana joto, lakini ni vipi mtu aweza kujipasha joto mwenyewe?
Kujipasha joto ni kutiwa moyo wakati mambo ni magumu. Praise the name of Jesus. So that's another purpose of unity, for encouragement, mutual encouragement and strengthening. Kila mtu ana ile kwa theology inaitwa moments of dry wells, nyakati za kisima kimekauka. Kila mtu anazo. Alikuwa na biashara imeenda vizuri, imefika mahali the law of diminishing returns has caught up with them. Hiyo biashara haizai matunda. Bwana asifiwe. Biashara imeenda vizuri, customer attrition. Unashangaa tu wateja wameisha, hujui ni kwa nini. Ndoa imeenda vizuri, mara moja watu wamekosana, wanataka kuuana. Town mzima inashangaa, na hao walikuwa wanaitwa power couple. Inaonekana ndio walikuwa mfano mzuri kwa kila mtu. Nini kimefanyika? Kuna hizo nyakati, Biblia inasema nyakati za baridi, na zinahitaji nini? Zinahitaji nini? Kutiwa joto. Umeomba mpaka maombi yamefika mwisho na unaona ni kama hakuna jambo linafanyika. Nyakati ngumu nzito zinakuja, na Biblia zinasema unahitaji kutiwa joto. Mimi naomba hautatafuta watu ambao hawastahili kukutia joto. Utapata katika ushirika wa wana wa Mungu watu ambao watakushika mkono, watakutia joto. Praise the name of Jesus. Wale ambao wamekaa ng'ambo kidogo, mnajua winter ni nini? Wakati wa winter kila mahali huwa barafu, mpaka oil kwa gari inaganda. Mavazi ya kawaida hayawezi kukusaidia, unahitaji mavazi ya aina ya pekee. Mara nyingi watu wanakaa ndani. Sasa kama winter imechukua muda mrefu, imegonga miezi 4 bado inaendelea, dirisha huwezi ona nje, maana barafu imetengeneza mlima mpaka lami zinayeyuka zinatoka. Sijui kama winter ingekuwa Afrika maisha ingekuwa aje? Maana wao baada ya winter barabara zote zimeharibika, zinajengwa upya. Zetu hata zenye winter hakuna, hazijengwi. Hizo nyakati unahitaji familia, ndio maana sababu nyumba zao nyingi zinajengwa, unaona mahali pakuni. Those places for calls ni kwa sababu ya winter. Sijui kwa nini sisi tukijenga tunaweka. Afrika wananipendeza. Mnaona hizi nyumba zinajengwa rooftop. I mean roofless, eh?
Zinajengwa kwa nini? Zilitokea East Asia kwa sababu ya upepo mkali, cyclone na zingine zinabeba nini? Paa. Sasa Mwafrika akiona yeye anaona hiyo ni design, haoni ni ulemavu. Anaanza kujenga roofless. Na sisi tuna nyumba, tuna weather nzuri, inaweza kukaa na mabati. Wale wanavaa book top, watoto wa Kiingereza wasichana, kwa sababu ya hali ya weather. Maana wakati wa joto ni joto, ni mara tatu ile inakuwa hapa. So inabidi serikali inawaambia shule ziishe mapema, kufikia saa 4 watoto watoke shule na watu wavalie book top, na inaruhusiwa, na wanavalia suruali fupi fupi hata wakiwa watoto wa kike. Maana ni joto mara tatu ya hali ya kawaida. Wasichana wetu wa kike wakiona wanafanya nini? Ni design. Kwa sababu ya ukali wa jua wakati wa summer wanaambiwa vaa sunglasses nyeusi, ili kulinda macho yenu na jua ya aina hiyo. Sasa kwetu hata wakati mvua inanyesha tunafanya tu mambo kwa kuiga. Mungu alijua labda udhaifu wetu kama Waafrika, akatuweka mahali ambapo hali ya anga si mbaya sana, maana tungekuwa tunakufa sana. Wao winter ikizidi, serikali inawapa vyakula kwa nyumba zao. Sisi hata wakati hakuna winter chakula hakuna kwa sababu mabegi. Waafrika wangekufa sana, Mungu alituhurumia. Praise the name of Jesus. Mungu akusaidie nyakati kama hizo kuwe na wakukuinua. Inamalizikia kwa kusema nini?
Ingawa mtu mmoja aweza kushindwa, watu wawili wanaweza kumkabili adui na kumshinda.
Hiyo ni ile tulianzia, it kills the principle of impossibility. Hakuna kitu hakitawezekana kwa watu wameungana. Wapendwa, yes.
Kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa urahisi.
Kamba ya nyuzi tatu haikatika. So that is what we call divine security. Bwana asifiwe. Ulinzi wa kiungu kwa watu ambao wameungana. Kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa urahisi. Wakati mwingine wapendwa, ni pesa tunatafuta sana. Wakati mwingine ni ushawishi tunatafuta sana. Wakati mwingine ni wachungaji tunatafuta sana. Lakini kuna silaha moja ya vita vya kiroho ambayo Wakristo wengi ni kama hawaelewi. Ni silaha ya nini? Silaha ya nini? Ya umoja. Iwe ni kwa familia, iwe ni kazini, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa kanisa, iwe ni kwa ujirani, mahali watu wameungana, hizo zote ni faida ambazo wanazipata kwa wepesi sana. Wajua, rais wetu alipokuwa Western, wakosoaji wa serikali wazungumza na wakasema hizo project zote amekuja kulaunch, hiyo miradi yote amekuja kuzindua, ilizinduliwa na nani tayari? Na Uhuru. Lakini sasa huku kumekuwa kugumu, maana watu wameungana, sema tunataka kuona kitu kipya. Mpaka inabidi afanye interview, aeleze ni nini kipya kimefanywa. Kajiado si kwamba hakuwezi kuwekwa lami, kinao inaweza. Ile siku watu wataungana na kusema hatutaki huku mbunge, hatutaki huku MCA aje atuongeleshe kama hajatuonyesha amefanya nini, watajenga, maana pesa ziko. Hawatumii zao za mfuko. Si serikali inatoa pesa ya maendeleo kila mahali. Lakini sasa kwa sababu wamepata watu hawajaungana, wanadanganya hawa huku, wanadanganyia hawa wengine huku. Unity is a very powerful weapon. Kuna kitu Bwana anasema kinafaa kufanyika kwa adui ambao wameungana. Sisi tunapoungana kwa sababu za kiungu, ni vizuri pia kujua wana wa giza wanafanya nini. Wanaungana kwa sababu za kishetani. And what is it that God has said about the unity of our enemies? Ya kwanza is in Isaiah 54:15. Tunapoombea umoja wetu, umoja wa ndoa zetu, umoja wa jamii zetu, umoja wa shirika zetu, umoja wa kanisa, umoja wa Kajiado, umoja wa kitaifa, there is something else we must also be dismantling. That's the unity of the wrong elements. Soma Isaiah 54:15.
Kama mtu yeyote akikushambulia, haitakuwa kwa ruhusa yangu. Yeyote akushambuliaye atajisalimisha kwako.
Nipewe tu a different version kidogo, ama kwa Kiingereza. Inasema tu kushambulia. Kabla ya kushambulia kuna kukutanika, na Biblia inafaa kutaja hiyo kwa ufasaha.
Indeed, they shall surely assemble,
They ni wengi. Bwana asifiwe. Indeed they shall surely assemble against you.
but not because of me. Whoever assembles against you shall fall for your sake.
Asante. Maandiko yanasema kwa hakika watakusanyika kwa ajili yako. Hebu mpendwa niangalie. Bwana amesema kwa watakusanyika kwa ajili yako. Hebu sasa fikiria, wakati una watu wameunganika kinyume chako na wewe huwa huna mtu. Maana Bwana amesema watakusanyika kwa ajili yako. Alafu atatuhakikishia, anasema kukutana kwao si kwa ruhusa yangu mimi Mungu. Na kwa hivyo wakikusanyika kinyume na wewe, hakika watafanya nini? Wataanguka kwa ajili yako. So that's one thing God has assured us. Kwamba makundi yoyote ya kiroho na ya kimwili yameunganika kinyume na sisi. Maana Bwana amesema hakika wataunganika, ndio wataunganika. Lakini Baba anasema mimi sijawapa ruhusa. Na kwa sababu sijawapa ruhusa, wanapokusanyika kinyume na wewe watafanya nini? Watafanya nini? Tunataka kuomba hilo leo. Kwamba kila mapepo yamekusanyika yanafanya mikutano. Niliwaambia tarehe za mwisho za mwezi jana March, mikutano imekuwa kuzimu na taswira ni mbili tu. Makubaliano ni mawili tu. Wana wa Mungu hawatapata amani usiku na kulala, na ndoa hazitasimama. Those are the resolutions for April against children of God in hell. Sasa wanapokusanyika na wewe huna wale umekusanyika na wao mnaomba, unawezwa kwa urahisi. The Lord has said they shall surely gather. Sasa kama unajua kweli mwizi atakuja, utalala aje? Na Bwana amesema kwa hakika watakusanyika, lakini ametuhakikishia kwa ajili yetu watafanya nini? Watafanya nini? Warumi. So the first thing tunaenda kuombea ni kwamba kambi ya adui haitasimama. Wote waliokusanyika kinyume na sisi, kazini, familia, huduma, Bwana amesema hajawapa ruhusa, na kwa ajili yetu lazima waanguke. Romans 3:13, Warumi 3:13. Kazi kubwa ya adui ni kuhakikisha ameleta mgawanyiko na kutoelewana. Maana anajua hapo baraka za Mungu hakuna, anajua hapo tutashindwa, anajua hapo tutagawanywa, anajua hapo tutatawanywa. Bwana alipotaka kuweza hawa wajenzi wa Babeli, alichanganya lugha yao. So whatever wants to separate our language, whatever wants to fracture our unity, God has said we bring it down. Lazima tukiangushe. Tusome.
Makao yao
Hata ungeanzia 10. Huyu ni Paulo anamnukuu mwandishi wa Zaburi.
kama ilivyoandikwa, hakuna mwenye haki, hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja mwenye ufahamu, hakuna hata mmoja amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wote wameoza pamoja. Hakuna atendaye mema, naam, hakuna hata mmoja.
Sasa tumeambiwa kuhusu watu waovu, alafu tunaambiwa sasa kuanzia 13 ni nini huwa wanafanya kwa uovu wao na dhambi zao. Soma 13.
Makao yao ni makaburi wazi,
Praise the name of Jesus. Maneno ambayo huzungumzwa na unadhani ni ya kawaida, maandiko yanatuambia si neno la kawaida. Kaburi linaweza kuchimbiwa mtu kutumia nini? Koo, kinywa. Maneno ya watu kusema juu ya maisha yako si ya kawaida. Koo zao ni kaburi zilizo wazi. Tutachukua muda kando na kuombea kugawanywa kwa kundi la adui anayetaka kutugawanya. Pili, koo zao kaburi zilizo wazi. Endelea.
kwa ndimi zao wao hufanya udanganyifu.
Wao hufanya nini? Kutumia nini? Ndimi zao. Huwa ninawaambia wapendwa, na ninataka kuwaambia tena, huwa nina uangalifu mwingi sana na mtu ambaye tukikutana, biashara kubwa yetu ya kukutana ni maisha ya mtu. Tunapatana? Bwana Yesu asifiwe. Jitahadhari sana na mtu ambaye atakuitia chai, atakuita kikao, na hoja kubwa ya mazungumzo yake si mawazo ya maendeleo, ni maisha ya watu. Maana Biblia inasema Kwa vinywa vyao wanapanga hila, wanafanya hila. Maandiko yanasema katika kinywa kuna nguvu za uhai na mauti, na apendaye maneno ya kinywa hula matunda yake. Mzungu anaita negative energy. Negative ni nguvu ambayo ni ya uharibifu. Maana anatumia nguvu vile mtu mwingine tu anatumia nguvu kufanya mambo mazuri, lakini hii nguvu ni ya uharibifu. And Ayubu pia anasema 22:28, mtatangaza neno nanyi mtatendewa kulingana na neno mlilotangaza. So words are not just idle words. Yesu anaongea kwingine akiongea kuhusu maneno yanatoka kwa moyo wa mtu, na anasema mtu atahukumiwa kwa kila neno lisilofaa litokalo wapi? Kinywani mwake. So words kill. Words can create graves for people. Maandiko yametuambia vinywa vyao vinatenda hila. Kama mtakaa na mtu nusu saa, wapendwa, jitahadhari sana. If you will stay together for half an hour, na ajenda ya kwanza ni Teresia, na ajenda ya pili ni Ann, na ajenda ya tatu Brian, flee from that person. Akikuitisha mkutano mwingine usiende. Afadhali ukae na mtu mtakaa dakika 2 na akuambie kuna hii ajenda, huku kuna mbegu zinauzwa, unapewa bure, utalipa hivi polepole, italeta faida hii. Mshikane mkono, mkunywe, muombe, mkunywe chai, muende. Kuna baraka, maana kuna kitu mmezalisha rohoni kwa huo umoja. Usikubali boma lako mpendwa liwe la watoto wako kukaa wakizungumzia jirani. It's a killer. Usikubali. Usikubali mahali popote. Nimewambia mimi hizo shule nimekuwa nikifunza. I never once sat in a staff room where the owner of the school is being discussed. Hata kama mishahara imechelewa, maana najua italipwa, na hata kama italipwa, si Mungu ameona kazi nimefanyia watoto wa watu? Si ameona? Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja mapema nifanye kazi yangu, nifanye, nikimaliza, kama najua kukaa kwangu na wewe ni uharibifu, afadhali niende nilale. Maana hakuna laana ninaleta, hakuna maisha ninaua. Biblia inatuambia vinywa vinafanya hila. Hila ni nini? Ni mambo mabaya kufanyika. Endelea. Vinywa vyao vimejaa hila. Endelea.
Sumu ya nyoka iko midomoni mwao.
Asante. Hivi ndivyo shetani anafanya kuua umoja wa wana wa Mungu. Wapendwa, nyoka ikikuuma inakuwekea sumu. Kazi ya sumu ya nyoka ni nini? Ni kuua. Unapata ulikuwa na business partner, mmeenda vizuri, mmeenda vizuri, mmeenda vizuri, biashara wakati inaenda kusimama ilete faida, unaona mtu amelegea tu mara moja, hujui ni nini. Unajua kuna dada mmoja hapa tulikuwa naye, ni rafiki wa hii huduma, huwa anatembea. Wamefanya tu, wameleta stock biashara viatu, wakati imeenda kupanuka anaona mwenzake amepotea. Alikuwa atume capital lingine waendee vitu phase 2, mtu amenyamaza. Baada ya siku tatu nne ujumbe unakuja, mimi naona hatutaendelea na hii biashara. Amekutana na mtu ambaye kinywa ni sumu ya nyoka, amemwambia huyo mtu ni con woman, she's a con. Amelaghai watu wengi sana. Huyo ndo ametoka, ameacha huyu dada analia. Wamepata wateja mahali pa biashara, wanalipa kodi kubwa, walikuwa wanasaidiana. Sasa imekaa majuzi, mwezi jana, baada ya kama miezi 8 ndio ule dada anamtafuta, anamwambia fulani, I'm sorry, nilifitiniwa, niliambiwa huko hivi, niliambiwa huko vile, niliambiwa hivi ndivyo huwa unafanya mambo. Pole sana, nimejikosea, maana tungekuwa tumefanya kazi kubwa na pia we nimekukosea. Madhara yamefanyika ama hajafanyika? Yamefanyika. Mtoto wa Mungu, usiruhusu masikio yako yanajisiwe. Usiruhusu nafsi yako inajisiwe. Maandiko yanasema shetani hutumia ndimi za wanadamu kupanda sumu. Kuna watu watatu maishani, wanasaikolojia wanatuambia kuna mtu ambaye they are called the average people. They bother about events. Bwana asifiwe. Watu wanaitwa watu wa kawaida, wanashughulikia nini? Matukio. Leo kuna sherehe wapi? AFC Leopards zinaenda wapi?
Leo mbunge gani anaenda wapi? Au anaitwa na wanasaikolojia average person. Then kuna yule anaitwa the fool au mpuzi. Wanasaikolojia wanasema those ones talk about people because they have no agenda for their lives. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hawana ibada kama hii ya kupanga, hawana shule ya kuenda, hawana ajira ya kuamkia, hawana biashara ya kufungua, hawana kazi kwao ya kufanya, wanazungumzia nini? Watu. And then there is the wise man. They talk about visions. Wanazungumza kuhusu nini? Maono. Hiyo ni wanasaikolojia. Mtu mwenye hekima anazungumzia maono, vile ataendelea kimaisha. Mtu wa kawaida anazungumzia matukio. You know? Alafu kuna yule anaitwa mpuzi, anazungumzia nini? Maana haina faida hata kidogo. Na Biblia inasema ndimi zao ni sumu. Vile nyoka anauma mtu anakufa, ndivyo anaua vitu. Wanaua maono, wanaua ndoa, wanaua masomo. Anakutana na mtoto amekuwa akifanya subject vizuri shuleni. Atamwambia wewe, kwa nini umeenda kufanya hii maneno ya artificial intelligence? Hiyo vitu haina kazi Kenya. Na labda huyu mtoto Mungu hata hakutaka akae Kenya. Akikaa na mtu akiachana, kuna kitu imeuliwa. Si sumu inaua? Praise the name of Jesus. Sumu inaua. So akikaa na wewe dakika 10, kuna kitu kimekufa ndani yako. Ushirika wako na mzee wako kama ni ndoa imekufa. Urafiki wako na jirani umekufa. Bidii yako ya biashara imekufa. Wanamkia tu asubuhi. Unajua hii Kajiado sasa Kanjo inapanga nini? Watu wote ambao si wa Maasai kufikia next month wamenyang'anywa soko. Yeye hana stall hapo, hafanyi hiyo biashara. Kwa nini asikuje kukuambia mazuri ambayo yanafanyika pale? Si akwambie bidhaa mpya ambayo imekuja soko? Si inawezekana? Si akwambie kozi nzuri ambayo ukimaliza shule utaajiriwa? Atakuwa amekusaidia. Si akwambie vile utasaidia washirika maisha yao ibadilike. Sumu yao, vinywa vyao ni sumu. If you entertain this poison, brothers and sisters, you will not move. Watu ambao wanakuja tu kukuongelesha kuhusu Arsenal na wabunge na maisha ya watu, usikubali kuharibu muda wako. Maandiko yanasema hiyo ni sumu. Kaa chini na mtu hapa ambaye mtasoma maandiko mistari mitano, muombe, mtakuwa na baraka ya Mungu. Ananajisi anga, ananajisi nafsi yako. Yesu anasema vitu vitokavyo kwa vinywa vya mtu ndio vinamnajisi, maana vinatoka kwa moyo wake. Na wewe ndio utampa nafasi ya kukunajisi. Praise the name of Jesus. Kuwa kama mama kadogo, wewe jua tu Yellow Man atajenga nini? Nyumba. Na kama anakuambia Yellow Man hatajenga nyumba, akuambie basi nani atakujengea? Praise the name of Jesus. Yeah. Kama hawezi niambia vile Richard atanisaidia huduma isimame, aniambie yeye atanisaidia aje? Si ndivyo? Kama hata niambia tutapata aje kiti kingine cha huduma, aniambie basi hicho kiti anasema kizuri sana kitapatikana wapi? Kama ananiambia Irene hajui kuimba, basi aniimbie vizuri kuliko nani? Irene. You must have better alternatives. Haiwezi kuwa kazi yako ni kuona makosa na hakuna kitu unafanya. Biblia inawaita sumu. Na hii ni mbinu shetani anatumia. Shetani alipoenda bustani la Edeni akakutana na Hawa na Adamu, ameona Mungu ametoka awaambiwa kuleni matunda yote lakini msile hili la uzima na mauti. Alipokuja akabadilisha, alimuuliza Adam, alimuuliza Hawa, ati Mungu amesema msile tunda lolote hapa. Kinywa cha sumu. Malizia.
Mstari wa 14. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu.
Nanipata wapendwa? Usikubali maneno yazungumzwe juu yako na ukose kuyakanusha. Maana si maneno tu, Biblia inasema ni laana. Ni laana. You live with them, you become bitter like them. You live with them, you become hateful like them. That's why inaitwa negative energy. Ni nguvu ambayo inafaa ifanye kitu kizuri, lakini kwa sababu imekosa kuingizwa kwa kitu kizuri, inafanya mambo mabaya. Maneno ni laana. Maneno machungu mabaya, Biblia inasema inabeba nini? Laana.
Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. And that's why you must cancel. Kwa sababu Biblia inasema hakuna laana, hakuna silaha iliyotungwa kinyume nanyi itakayofanikiwa. Na kila kinywa kinachowainukia mkifanye nini? Mkihukumu. Maana kimebeba sumu, kimebeba laana, kimebeba uchungu, kimebeba uharibifu, kimebeba kaburi. Koo zao ni kaburi. 1 Timothy 1:20. Kuna vile Paulo anazungumza kuhusu watu wa kuua umoja kanisani na vile wanafaa kufanywa.
Timotheo wa kwanza 1:20. Miongoni mwao wako Himenayo na Aleksanda, ambao nimemkabidhi Shetani ili wafundishwe wasije wakakufuru.
Wapendwa, mnanipata? Kulikuwa nao ndugu wawili kwa hilo kanisa la Timotheo, walikuwa na hizi ndimi, walikuwa wanavunja umoja, umoja wa familia, umoja wa ushirika, umoja wa kanisa, umoja wa ndoa za kanisa. Paulo akasema, kando na kuhukumu vinywa vyao na sumu yao na uharibifu wao na makaburi yao na laana yao na uchungu yao, kuna kitu kingine kinafanywa. Aliwapeana kwa nani? Aliwapeana kwa nani? Kwa shetani, ili wajue kuna Mungu ambaye hastahili kukufuriwa. Maana walikuwa kanisani na hawajui kanisa ni mahali patakatifu. Paulo akasema dawa yao ni kupeanwa kwa shetani. Wafunzwe adabu, wajue ni mahali patakatifu, si pa kukufuru tena. That's one more thing we are going to do. Kuambia Mungu chochote kinatishia umoja wa jamii zetu, chochote kinatishia umoja wa ushirika wa ndugu, chochote kinatishia umoja kwa ujirani wetu, kazini, kwa biashara, kwa huduma, tunakipeana kwa nani? Tunakipeana kwa shetani. Kwa nani? Wafunzwe wa adabu, wasije wakakufuru. Why is God so concerned about unity? Maana najua hapa ndio tunapata wa kututia joto wakati wa baridi. Hapa ndio tunapata wa kutuinua wakati tunaanguka. Hapa ndio tunapata baraka za umoja. Hapa ndio mambo ambayo hayawezekani kwa imani ya wawili yanafunguliwa na kuwezekana. Hizo faida zote zinapotea wakati shetani anapata maajenti wa kutumia kuvunja huo umoja. Praise the name of Jesus. Umoja wetu ni jambo ambalo Mungu anafuatilia kwa ukaribu sana. Psalm 33 verse 10.
Zaburi 33 mstari wa 10. Bwana huzuia mipango ya mataifa, hupinga makusudi ya mataifa.
Imeishia tu hapo. Psalm 1 verses 1 to 3. Makusudi ya mataifa. Mataifa inasimamia watu ambao hawamjui Mungu. Bwana hupinga makusudi yao, Bwana hutawanya makundi yao. And we are going to pray that the Lord will do that. Zaburi 1:1 hadi 3.
Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia za wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha.
Kwa hivyo si umoja na kila mtu, wapendwa. Bwana asifiwe. Mungu anataka watu waungane wawe kimoja, lakini na makundi ya Wakristo wenzao. Si watu wa dhihaka, si watu ambao vinywa vimebeba kaburi na laana na uchungu na sumu, watu ambao wanampenda Mungu. Endelea. Lakini amebarikiwa.
Bali huifurahia sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana.
Watu ambao wakikutana, kitu ya kwanza wanazungumzia ni neno la Mungu, sheria ya Bwana.
Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake, na majani yake hayanyauki, lolote afanyalo hufanikiwa.
Asante. Mkikutana hivi, yule amejaa neno, yule neno, yule neno, yule neno, ni watu ambao wamejaa baraka wanakutana. Wakikutana, multiplying factor, multiplying effect ya talanta inafanyika. Maana uwepo wa Mungu wako, kila mtu amebeba neema, kila mtu amebeba baraka, kila mtu amebeba Roho Mtakatifu. Basi hiyo kazi inafanyika kwa ukubwa.
Kwa wepesi. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kuhusu watu 6 na 7 ambao Mungu anachukia. Na mmoja wa hawa anachukia ni yule anavunja umoja wa ndugu ambao wanapendana. Proverbs 6:19. Unaweza anzia tu 16 lakini my focus is 19. Mungu anachukia mtu ambaye atakuwa sababu ya mtu kutosalimu mwingine. Atakuwa ni sababu ya ndugu kutoongeleshana. Atakuwa ni sababu ya watu walioungana kuvunjika na kutawanyika. God hates them. Ameweka idadi hapo na huyo ni mmoja wao. Soma.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mipango miovu, miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo, na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu.
Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu anakuchukia, tutakuombea kiasi gani ubarikiwe? Kama unapatikana kwa kinywa kinasema uongo juu ya watu, kinywa kinashuhudia uongo juu ya watu, kinywa kinapanda mbegu ya chuki kati ya ndugu wasiwe pamoja. Mungu amesema hawa anawachukia. So let me ask you wapendwa, hata uniombee kiwango gani kwa Mungu anibariki, na mimi ni huyo mtu, baraka zitakuja? Zitakuja? Simnijibu kwa ujasiri. Mimi ndio kinywa kinatoa uongo, mimi ndio kinywa kinashuhudia mtu uongo juu ya mwingine, mimi ndio mpanzi wa mbegu za watu kutokuwa na umoja. Na Bwana amesema ananichukia, na nyinyi mnanipenda kama Pastor John, mnaniombea baraka, nitabarikiwa? Definitely no. Ili ubarikiwe na Mungu lazima ufanye mambo yanampendeza Mungu. Badala ya kupanda mbegu za chuki, sowing seeds of discord, vile maandiko yamesema, panda mbegu za watu kupatana. Biblia inasema blessed are the peacemakers for they shall be called the children of God. Mathayo 5:9. Wamebarikiwa waletao uwiano, umoja, upendo, amani baina ya ndugu, maana wataitwa wana wa Mungu. Hawa Mungu anasema nawachukia. Vinywa vimejaa uongo, vinywa vinashuhudia uongo, vinywa vinapanda mbegu ya uhasama kati ya ndugu. The Lord hates. So if the Lord hates, who are we to bless? Hivi ndio vinywa wapendwa nataka tushughulikie navyo. Tumeona faida za umoja. Nataka tu nitajie the blessings of unity of purpose as we are serving the Lord. Taja tu ile unakumbuka, ndio ushughulikie hili sala kwa hasira nyingi, ukijua kile inakunyima.
Kills impossibility.
It kills impossibility. Hakutakuwa na jambo haliwezekani mbele yako. Hiyo ni faida ya umoja. Namba 2,
The gifts of the Holy Spirit.
inaleta karama za Roho Mtakatifu kufanya kazi kati yetu. 3,
Divine ideas and talents.
yes, talents multiplying effect. Maandiko yamesema wawili wana thawabu bora ya kazi yao kuliko mmoja. 4,
Mmoja akianguka,
Yes. Mnapokuwa tuna umoja, vitu vingine hamtaombea. Bwana asifiwe. Kuna mambo ni automatic. Mungu anasema inanipendeza, ni vizuri wako kitu kimoja, anaachilia baraka. 5,
mmoja akianguka, mwingine anamuinua.
yes. Wakati niko chini, nimelemewa, siwezi kuhubiri, kuna wengi wanaweza kuhubiri, wananishika mkono, wananiinua, wanakushika mkono, wanakuinua. 5, eti yes, blessings. Tumeona hiyo ilikuwa nafikiria namba 4 mtu ametaja.
Mutual encouragement and strength.
Yes. Biblia imesema kuna kutiana joto wakati wa baridi, na kila mtu ana nyakati zake za baridi. Wakati mambo hayaendi vizuri, wakati mambo yamekwama, unahitaji kutiwa joto, unahitaji kuambiwa usijali, hata mimi nilipitia hapo. Sasa mtu akikutoa kwa wale wanafaa kukutia joto, anakuweka kwa baridi. 6,
It's the identity of Christ.
hicho ndicho kitambulisho cha wana wa Mungu. Yesu anasema ulimwengu ukiwaona utajua nyinyi ni wafuasi wangu, nimetumwa kwenu. Jinsi mimi nilivyo na Baba, nanyi muwe nami. Mimi ndani yenu, ninyi ndani yenu. Penda. Ukisoma hiyo John 17 anazungumza mara tatu, pendaneni nyinyi kwa nyinyi ili ulimwengu ukajue nyinyi ni wafuasi wangu. It is the marketing or publicity tool for the body of Christ, love of one another, unity with one another. Faida nyingine? Yes. Ni andiko gani limetuambia hapo? Ecclesiastes 4:12 inasema kinachowashinda wawili mmoja hakitawashinda wawili. Kamba lenye mafunda matatu haikatiki. Divine security. Mnakuwa na nguvu, mnakuwa na umoja. That's what the word. Hizo zote wapendwa ni faida ambazo shetani anatoa kwa kutumia hizi mbinu ambazo tumeona. Vinywa vya sumu vimejaa uchungu, vimejaa laana na ni kaburi lililo wazi. Ndio Biblia imetuambia in Isaiah 54:17. Kwanza imeanzia 15. 15 inasema wote wamekusanyika kinyume na sisi, kwa ajili yetu wataanguka. Na pili, vinywa vyote vilivyotuinukia tutavihukumu. Maana si maneno tu, ni sumu, ni kaburi, ni kukunyima baraka zote za umoja wa kanisa. Na maandiko yametuambia tuwapeane kwa shetani wafunzwe adabu. Praise the name of Jesus. Ukijua umoja wa nyumba yako ina faida kama hizi, utataka mtu yote akugawanye na watoto wako? Utataka mtu yote akugawanye na wafanyabiashara wenzako? Hebu sasa ona huyu dada, biashara imefika, imetoka capital ya 100,000 inaenda 300,000. Alafu sumu inadungwa mtu pa. Anakuambia kuanzia next month unalipa rent peke yako. This month mimi siko hapo. Leta capital na vitu zako mwenyewe, hatuko pamoja. Anakuja kugundua 7 months later alidanganywa, ni sumu. Uling'ang'ana na biashara ilishindikana, umefunga, imezama na pesa zako. Watu wameuana kwa ndoa kwa sababu ya ndimi kama hizi. Praise the name of Jesus. Mtu ameachiwa binti. Hata jana nimekuwa na simu ya mmoja. Alikuwa hapa, mambo yamefanyika, ametubu, ametuma ujumbe mrefu sana wa kutubu. Anasema nilitenganishwa na mtu ambaye Mungu alikuwa ameniunganisha naye kwa sababu ya hatima yangu, lakini hayuko. Nimekuwa tu Ruiru kwa dada yangu huo muda wote. Lakini madhara yaliisha fanyika. Mtu amekaa, umekaa na mtoto wa dada yako, umepata mtu wa kukuoa na amekimbia, amesema kuna mtoto alizaa ameweka nyumbani, hajakwambia kuna mtoto. Baadaye inagundulika hakuwa mtoto wake, ni wa dada yake. Wapendwa, hivi vinywa vimeua hatima nyingi sana maishani. And if there is something every Christian must take upon themselves to deal ruthlessly and unsparingly with, ni hivi vinywa ambavyo Bwana anachukia. Kile Bwana anachukia, sisi kama wana wa Mungu lazima, tuchukie. Hiyo ndio kukua wana wa baba yetu. Hatuwezi penda vitu anachukia. Na unajua hicho kinywa, Yesu anasema hivi. Yesu anaita hawa watu wana wa nani? Wana wa nani? Si usome John 8:44. Yesu anasema si wana wa Mungu. Hapana. Ndio sababu Paulo anasema tuwapeane kwa shetani baba yao wasagwe.
Yohana 8 mstari wa 44. Ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake.
Ndani ya shetani hakuna ukweli.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni mwongo na baba wa huo uongo.
Asante. Anania na ndugu yake walikuwa kanisani, lakini walikuwa watoto wa Ibilisi. Ndio Paulo anasema tuwapeane kwa baba yao shetani, wasagwe wasije wakakufuru. Mpendwa, mimi nakuomba kila siku ukiomba, just take 10 minutes, shughulikia vinywa vya wana wa Ibilisi. Maana ndani yake kuna uongo, hakuna ukweli. Mimi ninapozungumza Kibaluya, Kama lugha ya mama yangu ya kuzaliwa. Shetani anazungumza lugha gani? Uongo. Na ndio Yesu anawaambia ninyi ni wana wa baba yenu Ibilisi. Vinywa vya sumu, vya uchungu, vya laana, vinywa ambavyo ni kaburi zilizo wazi. Tusimame.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, mwanzo tena mwisho, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Umetukuka. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Umeinuliwa. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe.
Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, hakuna kitu kitanitenganisha na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bidii ya kwanza ya shetani ni kuwatenganisha wana wa Mungu na Mungu wao. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninakataa kutenganishwa nawe. Maisha yangu hayatatenganishwa nawe, nafsi yangu haitatenganishwa nawe, roho yangu haitatenganishwa nawe katika jina la Yesu Kristo. Baba Bwana Mungu ishie milele, nyumba yangu haitatenganishwa na yeyote. In the mighty name of Jesus. Watoto wangu hawatatenganishwa nami, watoto wangu hawatatenganishwa mmoja na mwingine. In the mighty name of Jesus. Ninaomba Bwana, jamii yangu, nyumba yangu itasimama pamoja na itanena kwa lugha moja. In the mighty name of Jesus. Ninakataa migawanyiko katika familia yangu, ninakataa migawanyiko mahali pangu pa kazi, ninakataa migawanyiko katika chama yangu, ninakataa migawanyiko katika huduma hii, ninakataa migawanyiko Bwana ya kishetani. In the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, ninaomba umoja, ninaomba umoja katika jina la Yesu. Naomba watu watakaonitia joto wakati wa baridi, ninaomba watu watakaoniinua wakati wa kuanguka. Ninaomba Bwana utaniunganisha katika jina la Yesu na kila mtu uliyemleta maishani mwangu na kusudi la kiungu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tunaombea umoja wa kanisa la Kristo, umoja wa home cells zetu, umoja wa shirika zetu, umoja wa vyama vyetu, umoja wa huduma Bwana, umoja wa kanisa la Kristo. In the name of Jesus. Tunakataa roho ya utengano. Tunakataa kila Bwana ulimi wa sumu katika jina la Yesu. Kila ulimi wa sumu ukauhukumu wewe, ukalaaniwe na laana zake katika jina la Yesu. Kila vinywa vya uchungu Bwana ukawarejeshee uchungu wao in the mighty name of Jesus. Kila kinywa cha uongo, kila kinywa cha sumu, Kila kinywa cha uchungu, kila kinywa cha laana, kila kinywa cha uovu ukamalizwe na uovu wake Baba. In the mighty name of Jesus. Vinywa vinavyotamka laana juu ya watoto wangu wa kiroho na wa kimwili, vinywa vinavyotamka laana juu ya kazi hii, vinywa vinavyotamka laana juu ya kazi ya mikono yetu, vinywa vinavyotamka sumu juu ya wapendwa, kinywa Bwana kinachoshiriki wana wa Mungu kwa uovu, wacha hukumu zao zikawashukie, wacha makaburi yao yakawameze, wacha sumu yao ikawaangamize. In the mighty name of Jesus. Wacha laana zao zikawapiga wenyewe. In the mighty name of Jesus. Unachukia vinywa vya kunena uongo, unachukia vinywa vya fitina, unachukia vinywa vya laana, unachukia vinywa vya sumu. Baba ukavihukumu, Baba ukavihukumu in the name of Jesus. Tunaomba ukavihukumu Yehova. Tunaomba shughulikia ndimi hizi zikaote Bwana moto wako katika jina la Yesu. Vinywa vikahukumiwe kwa moto, vinywa vikahukumiwe kwa ghadhabu ya Bwana, vinywa vikahukumiwe kwa vita vya Mungu aliye juu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Umesema hawa wapeanwe kwa shetani. Hawa Baba tunawapeana kwa shetani aliye mwongo na baba ya waongo. Tunawatoa na laana zao kwa baba yao. Wacha wakapepetwe na baba yao mwovu. Wacha wakafunzwa wasikufuru tena. In the name of Jesus. Yeyote aliyeinukia ndoa zetu, yeyote aliyeinukia umoja wa familia zetu, yeyote aliyeinukia umoja wa huduma hii, yeyote aliyeinukia umoja wa viongozi wa huduma hii, yeyote aliyeinukia umoja wa biashara zetu, yeyote aliyeinukia umoja wa huduma zetu, yeyote aliyeinukia umoja wa ujirani wetu, yeyote aliyeinukia umoja wa maendeleo yetu, Baba watawanye wakaanguke, neno lako linavyosema kwa jina la Yesu. Unasema wataungana kinyume nasi, lakini sio kwa ruhusa yako. Wanapoungana Baba kwa ajili yetu wataanguka, wacha wakaanguke. Wanaopigana na ndoa zetu wacha wakaanguke. Wanaopigana na watoto wetu wacha wakaanguke. Wanaopigana na huduma hii wacha wakaanguke. Wanaopigana na umoja wa Kajiado wakaanguke. Wanaopigana na umoja wa kanisa la Bwana wakaanguke. Wanaopigana na umoja wa Kitengela wakaanguke. Wakaanguke kwa jina la Yesu. Wanaotutenganisha na wabeba mizigo yetu wakaanguke. Wanaopigana na wasaidizi wa hatima zetu wakaanguke. Wanaopigana na kazi yako Bwana wakaanguke. Vinywa tunavyo vinao tunena uongo, ukavilaani na kuvihukumu kwa jina la Yesu. Umesema kila kinywa kinachotuinukia Baba tukakihukumu. Wacha vinywa hivi vikaoze, vinywa hivi viwe vizito visinene, vinywa vya ushuhuda wa uongo, vinywa vya fitina, vinywa vya utengano, vinywa vya laana, vinywa vya sumu, vinywa vya makaburi. Baba vishughulikie kwa ghadhabu yako, vishughulikie, maana unawachukia, unawachukia wafitini, unawachukia waongo, unawachukia wa mashuhuda wa uongo, unawachukia wanaopanda mbegu za utengano kati ya ndugu. Baba washughulikie, washughulikie Baba kwa jina la Yesu. Washughulikie Mungu wetu kwa jina la Yesu. Ndoa zetu zinabaki zimeungana kwa jina la Yesu. Jamii zetu zinabaki zimeungana kwa jina la Yesu. Home cell zetu zinabaki zimeungana kwa jina la Yesu. Huduma hii inabaki imeungana kwa jina la Yesu. Viongozi wa huduma hii wanabaki wameungana kwa jina la Yesu. Watoto wetu wanabaki wameungana kwa jina la Yesu. Wapendwa wetu wamebaki wameungana kwa jina la Yesu. Kazi ya Bwana imebaki imeungana kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba baraka ya umoja, baraka ya umoja kama Kristo katika jina la Yesu. Baraka ya umoja Baba ndani yako. Wewe na Baba ni kitu kimoja, na umesema nasi tuwe kitu kimoja na wewe. Tuunganishe Bwana kwa upendo wako. Tuunganishe Bwana kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tuunganishe Bwana kwa karama za Roho Mtakatifu. Tuunganishe Bwana kwa talanta za mbinguni. Baba, Kristo akinabaki imesimama. Wanaopigana na umoja wa Kristo wanaanguka.
Wanaopigana na umoja wa ndugu kanisani wanaanguka. Vinywa vya sumu vinahukumiwa. Tunavipeana kwa shetani baba yao. Bwana, wacha wakapepetwe, wakajifunza kwa vichapo vyako. Wacha wakajue unataka umoja wa ndugu. Wacha wakajue unataka umoja wa familia. Wacha wakajue unataka umoja wa ushirika. Wacha wakajue unataka umoja kwa biashara. Wacha wakajue unataka umoja kwa ndoa. Wacha wakajue unataka umoja kwa ndugu kanisani. We refuse to be divided in the name of Jesus. Wanyweshe kikombe chao Baba. Wanyweshe makaburi yao Baba. Wanyweshe sumu yao Baba kwa jina la Yesu. Wanyweshe vita vyao Baba kwa jina la Yesu. Wacha huduma ikawatapike kwa jina la Yesu. Wacha ushirika ukawatapike kwa jina la Yesu. Wacha ndoa zetu ziwatapike kwa jina la Yesu. Wacha jamii zetu ziwatapike kwa jina la Yesu. Wacha mwili wa Kristo uwatapike kwa jina la Yesu. Wacha hatima zetu ziwatapike kwa jina la Yesu. Wacha kanisa la Bwana liwatapike katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tangaza hawa watu hawatakubalika mahali popote. Maandiko yamesema Mungu aligawanya lugha yao na akawatawanya kwa mataifa. Mwambie Bwana, tawanya lugha yao, tawanya fitina yao, tawanya umoja wao, tawanya kaburi lao, tawanya sumu yao Baba, tawanya fitina yao Baba, tawanya uongo wao Baba, tawanya kazi zao Baba. Wasikubalike kwa jina la Yesu. Wanapoenda wasikubalike, maana wakikubalika wanapanda mbegu za chuki, wakikubalika wanatawanya ndugu, wakikubalika wanaleta laana, wakikubalika wanaleta sumu, wakikubalika wanagawanya ndugu, wakikubalika wanaleta Bwana mbegu za ndugu kutoelewana. Mwambie tu Bwana, wasikubalike kwa jina la Yesu, wasikubalike kwa washirika kanisani, wasikubalike kwa wateja, kwa biashara zetu, wasikubalike kwa majirani tunakoishi, wasikubalike kwa mji wa Kitengela, wasikubalike kwa kazi ya Mungu aliye juu, wasikubalike. Wacha wakataliwe. Unawachukia Bwana, maana wamebeba ushuhuda wa uongo. Unawachukia Baba, maana wamebeba fitina. Unawachukia Baba, maana wanapanda mbegu za uhasama. Unavyowachukia, tupe neema ya kuwachukia. Ulivyowakataa, wacha kanisa lako liwakatae. Ulivyowakataa, wacha watoto wetu wawakatae, wa kiroho na wa kimwili. In the name of Jesus. Wacha huduma zetu ziwakatae na kuwatapika. Wacha ardhi ya Kenya iwakatae na kuwatapika. Wacha mji wa Kitengela uwakatae na kuwakataika. Wanaoleta Bwana ugomvi kati ya ndugu, wanaoleta mgawanyiko katika uongozi kanisani, wanaoleta fitina na vinywa vya sumu, wanyweshe sumu zao, wanyweshe sumu zao Baba. Mpendwa, usinyamaze. Ukinyamaza ndoa yako itavunjwa. Ukinyamaza watoto wao watainuliwa kinyume na wewe. Ukinyamaza wateja wako watatawanywa. Ukinyamaza ushuhuda wa uongo utavunja maisha ya watoto wako. Ukinyamaza huduma yako itanyamazishwa. Tunawapeana kwa baba yao shetani. Tunawapeana katika jina la Yesu. Wanaofitini harusi zetu, wanaofitini faida yetu, wanaofitini heshima yetu, wanaofitini huduma hii, Bwana wakatapikwe. Bwana wakatapikwe katika jina la Yesu. Wanaoleta vita kazini kwangu, wanaoleta vita kwa kazi ya mikono yangu, wanaoleta vita na kuchukiwa, fitina na ushahidi wa uongo, wanaoleta mgawanyiko kwa nyumba zetu, watawala Baba watapike, Baba watapike kwa jina la Yesu. Umesema kwa ajili yetu wataanguka. Umesema hakika watakusanyika kinyume nasi, lakini Baba si kwa ruhusa yako. Kwa ajili yetu umesema wataanguka. Wacha wakaanguke kwa ajili ya Kristo. Wacha wakaanguke kwa sababu ya huduma hii. Wacha wakaanguke kwa ajili ya ndoa zetu. Wacha wakaanguke kwa ajili ya fedha zetu kufanikiwa. Wacha wakaanguke ili hatima zetu zikazaliwe. Kila kinywa kinachokunena uongo, Baba, kihukumiwe kwa moto. Kila kinywa kinachotoa ushahidi wa uongo ukakihukumu Baba, ukabiliane nacho Baba. Kila kinywa kinachotupandia makaburi kikazikwe kwa makaburi yake. In the name of Jesus. Hatutatengana. Tunakataa kutenganishwa na wapendwa wetu. Tunakataa kutenganishwa na huduma hii. Tunakataa kutenganishwa na watoto wetu. Tunakataa kutenganishwa na marafiki wa hatima. Hatutatenganishwa na watu waliotumwa na msaada wetu na Mungu. Mpendwa, kataa, mwambie Bwana, sitatenganishwa na watu wa kunifaa. Sitatenganishwa na watu waliobeba baraka zangu. Sitatenganishwa na watu waliobeba kuinuliwa kwangu. Sitatenganishwa na watu waliobeba faida yangu. Sitatenganishwa na watu waliobeba kuinuliwa kwangu. Sitatenganishwa na madhabahu yaliyobeba neema yangu. Sitatenganishwa na huduma ulioniitia. Wana wa yule mwovu Ibilisi, siku ya leo katika jina la Yesu tunawapeana kwa baba yao. Tunawapeana kwa baba yao wakasagwe sagwe. Toa hukumu yako juu yao na vinywa vyao. In the name of Jesus. Toa hukumu yako juu yao na makusudi maovu ya mioyo yao. Toa hukumu yako Bwana juu ya fitina yao. In the name of Jesus. Toa hukumu yao Bwana juu ya vinywa vya uongo, juu ya mashahidi wa uongo, juu ya vinywa vinavyopanda uhasama kati ya ndugu. Toa hukumu yako. Hatutakosa baraka za umoja. Hatutakosa kuinuliwa kwa umoja. Hatutakosa kukutana na watakaotutia joto wakati wa baridi. Hatutakosa kukutana na wakutuinua wakati wetu wa kuanguka. Mwambie Bwana, naomba faida za umoja. Faida za umoja kwa nyumba yangu. Faida za umoja kwa huduma hii. Faida za umoja kwa kazi ya mikono yetu. Faida za umoja. Wana wa giza hawatatutenganisha. Wana wa Ibilisi hawatavunja umoja wetu. Wana wa Ibilisi hawatapanda mbegu za kukosana kati ya ndugu zetu. Ninachostahili kwa watu uliowatuma kwangu nitakipata. Ninachostahili kwa watu uliowaleta kuwa marafiki, Bwana, nitakipokea katika jina la Yesu. Fitina haitanitenganisha na baraka zangu. Kinywa cha uongo hakitanitenganisha na baraka zangu. Koo la kaburi halitanitenganisha na faida yangu. Ulimi wa sumu hautanitenga na faida ya umoja. Baba, washughulikie. Baba, wanyamazishe. Baba, wanyamazishe. Hizo koo za kaburi zinyamazishe. Hizo ndimi za sumu zinyamazishe. Hizo ndimi za laana na uchungu zinyamazishe. Rohoni na ulimwengu wa asili, katika jina la Yesu. Kila kinywa kinacholilaani kilaaniwe. Kila kinywa kinacholaani wana wa Mungu kilaaniwe. Kila kinywa kinachoinukia huduma kiinukiwe. Bwana, tupe neema ya umoja. Uongozi wa kanisa hili neema ya umoja. Uongozi wa home cell neema ya umoja. Uongozi wa jamii hizi neema ya umoja. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Hakuna mwingine